Swala la bandari. Alafu mbaya zaidi mnatukana viongozi, mnamtukana waziri mkuu, mnamtukana mheshimiwa rais, mnamtukana mheshimiwa spika, mnatukana viongozi wa serikali. Mimi machifu na wakabidhi hawa watu mkashughulike nao. Machifu, fanyeni lolote linalowezekana.
Mheshimiwa Rais hajakata tamaa na hakati tamaa. Mimi mbunge wenu sijakata tamaa na sikati tamaa. Piga kelele uwezavyo, bandari ya Dar es Salaam iko salama, Tanzania iko salama, Mbeya mjini iko salama.
Kabla machifu hawajaloga, acha tuwapambanishe na Mungu. Na leo hata kabla ya kuongea hiki ninachotaka kuongea, acha nianze kwanza kuomba. E Mungu wa mbingu na nchi, sikia kufuru hii ya kwamba katika taifa lako watu wote watakaopinga udhalimu, watu wote watakaopinga uporaji wanakabidhiwa kwa machifu, ili machifu wawafanye chochote. Wakati wao taifa lako wanalikabidhi kwa machifu, mimi mtumwa wako taifa lako nalikabidhi kwako. Wakati wao wanalikabidhi kwa polisi na majeshi ili kuwapiga na kuwatesa wote watakaoongea kinyume na udhalimu wao, mimi taifa lako Bwana nalikabidhi kwenye mikono yako. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, sikia kilio hiki, ukafanye kitu juu ya yeyote aliyetekeleza ubaya wowote juu ya nchi hii, na yeyote anayekusudia kufanya ubaya juu ya nchi hii. Mungu uliye kweli, naomba ijulikane kati ya nguvu yako na nguvu ya machifu, kati ya wale wakutegemeao wewe na hawa wawategemeao machifu, katika jina la Yesu. Mungu, nasimama kuangusha mamlaka ya giza. Wewe kwako mamlaka ya giza ni utawala unaoendesha mambo kwa ufisadi, kwa uporaji, kwa fitina, kwa hila, kwa uuaji, kwa kuwa ni watu ambao Mungu wananyamazia ubaya kwa vyovyote vile itakuwa ubaya husika, wanashiriki katika kutekeleza. Katika jina la Yesu, mamlaka ya Samia, mamlaka ya Rais Samia na iangusha kwa neno na kwa jina lako na kwa damu yako Mungu uliye hai. Mamlaka ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na iangusha katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Mamlaka ya Philip Mpango, makamu wa rais, naangusha kwa jina la Yesu. Mamlaka ya Spika naangusha katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, kwa sababu ni utawala unaoshirikiana kwa uovu na kwa ubaya. Wakati wao wanaomba machifu ya kwamba wafanye chochote juu ya wale wanaopinga ubaya, wakati wao wanaamrisha polisi na majeshi ya watese na kuwaua na kuwafunga, wakati wanaamrisha usalama wa taifa waue wote watakaokuwa wakipinga udhalimu wao, ubadhirifu wao, uholela wao, uwezo wao mdogo wa kusimamia rasilimali na haki. E Mungu uliye hai, nami nasimamisha neno lako na nguvu yako na uwezo wako, kaangushe utawala wao kwa damu yako, kaangushe utawala wako kwa utawala wao kwa jina lako Mungu uliye hai. Naam, na mategemeo yao ya machifu yakaanguke, na chifu yoyote atakayejaribu kusimama pamoja na wadhalimu hawa, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, kaweke mfano wa kumwadhibu chifu huyo katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Amen. Baada ya maombi haya mafupi, niwajulishe CCM, nikujulishe Tulia Ackson, nikujulishe Samia, nikujulishe Kassim Majaliwa, nijulishe mawaziri. Mungu anakuwa nyuma ya haki. Mungu hawi nyuma ya vitisho. Mungu hawi nyuma ya takrima. Mungu hawi nyuma ya kuwapa watu bodaboda au bajaji ili kutafuta kuwalaghai na kuonyesha mnachofanya ni kizuri. Utu wa mtu uko zaidi ya bajaji au bodaboda.
Nimemsikia Tulia akiwasema wale ambao wanamsema kwamba hautetei utu wa watu, hautetei haki za watu, ili hali wewe ni spika. Anasema wenyewe hawajawahi hata kugawa hata sindano. Inategemea kama wewe unagawa kweli hizo bajaji au bodaboda, unagawa kwa fedha inayopatikana kwa njia gani? Kama inapatikana fedha inapatikana kwa njia haramu, ama ukiwa unanyamazia wakati utu wa watu unatwezwa, uhai wa watu unatwezwa. Nataka nikwambie uhai wa watu, utu wa watu ni mkubwa, una thamani kuliko bodaboda unazotoa. Na kutangazia kitu kimoja, ndugu yangu Tulia, na kutangazia kitu kimoja, iko siku utashuhudia bodaboda ulizotoa zikikupinga. Hao bodaboda na bajaji, kama unatoa bajaji na bodaboda, hao watakuja kukwambia utu wa watu una thamani kuliko bodaboda ulizotupa. Leo hii watu wanapinga kuhusiana na bandari, bandari ambayo ingeweza kusimamiwa na wazalendo na watu wenye akili kabisa, ingeweza kufanya kila mtu ikiwezekana ale alale apate posho na mshahara wakati hajafanya chochote, kwa kutumia bandari tu peke yake. Ingetumiwa na watu wenye akili kamili, akili sawasawa, na wenye uzalendo na wenye utu na wenye upendo kwa watu wengine. Lakini leo hii mnakwenda Dubai, mnapewa nauli na posho, alafu mnakuja kubinafsisha bandari. Hizo fedha posho hizo mnazopewa ndizo mnazokuja kununua bodaboda, mnakuja kununua bajaji. Watu hao wapigwe na baridi ya Mbeya hapa wakiendesha bodaboda na bajaji, wakati wangeweza kuishi vizuri mungesimamia. Wewe umeshindwa kulea watoto wako, nani aje akulelea watoto wako? Umeshindwa kusimamia bandari yako wewe, nani aje akusimamie bandari wewe upate faida? Nani? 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 Sasa niwaambie kitu kimoja, waambie kitu kimoja CCM. Najua kwa mipango yenu na mikakati yenu, najua kabisa hakuna anayeweza kuwaondoa hapo mlipo. Na hii ni kwa sababu pia hata vyama vya upinzani mmevifanya tu kuwa CCMB. Chadema na ACT na CUF ni CCMB tu, na hawajajua kwamba kitendo cha kumpinga Magufuli wamejitenga kwenye mioyo ya watu milele. Watumie lugha zote. Walimpinga Magufuli ambaye kiujumla alikuwa ndiye mtu ambaye anaonekana ana uzalendo na ana dhamira ya dhati ya kukomesha wizi, ubadhirifu, uporaji katika nchi hii. Walimpinga na wanajaribu kuendelea kupinga. Hii ni kwa sababu kwa wengine tunaofahamu, najua tu kabisa ni CCMB, kwa sababu hata CCM yenyewe ya sasa inajaribu kusema kipindi cha Magufuli kilikuwa ni kipindi cha mateso na mahangaiko na watu kuteswa, watu kuumizwa, wakati sasa ndo watu wanauawa. Sasa watu wanauawa. Kilichofanyika sasa, vyombo vya habari wanachosema uhuru wa kujieleza ni uhuru wa kusifia na kupongeza madudu yanayofanywa na walio kwenye mamlaka. Lakini mtu anayeweza kupinga kweli kweli bado wanapitia vitisho na bado wanauawa na wanapewa jina la ni wakaidi, wanapingana na mamlaka. Hii kipindi ni kwamba vyombo vya habari aidha vinalambishwa asali ya kutosha au vinakula kitisho cha kutosha. Hii kipindi ndo watu wanauawa kweli kweli, wanauawa kweli kweli. Lakini ndio kipindi ambacho mnasifiana na kupongezana, mnasema kuna uhuru wa kuongea. Uhuru tunaongea, Wanyakyusa wanasema kafwiro, tunaongea tuliojifia. Na ni kweli, mimi wameua mwanangu, mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa, alijitapa mbele yangu, tena mbele ya mtu aliyemtuma, kwa evidence na ushahidi wa wazi kabisa, alimtuma nenda, na akaongea mbele yangu, nimeua mtoto wake ili nitoshe kwenye cheo hiki, ili niwafurahishe walioniteua, na waliomteua wamemwongezea na kinga zaidi. Kwa maana nyingine, naendelea kuua, mnaua, na spika bunge la Spika Tulia na Zungu linapitisha na sheria ya kumwekea kinga zaidi. Maana yake nini? Aendelee kuua, aendelee kuua. Mnasema wakati wa Magufuli aliua. Nyie Nyie mnaua wenye haki. Wenda wakati wa Magufuli waliuawa majambazi, kwa sababu yoyote jambazi aliyeuawa ameuawa kule, wanaua wenzao Kibiti kule, na wenyewe akidhibitiwa kidogo akafinywa kidogo, ameuawa kule, wameuawa kule. Magufuli hata kama kuna watu walikuwa na uawa, kama walikuwa na uawa, basi alikuwa anajaribu kuua wahuni, wezi, matapeli. Basi hao waliokuwa naua kumsaidia Magufuli walikuwa wanajaribu kuua wahaini kweli kweli. Na Msembuzi alisamehe watu wengine ambao walikuwa wanafanya mipango ya wazi kabisa, mipango ya wazi kabisa ya kuhujumu utawala wake. Mkasema mtu huyu alikuwa naua. Sisi wengine tunauawa kwa sababu ya kupinga ubadhirifu, kupinga mauaji, kupinga uporaji. Ndo mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa mnamwongezea kinga, na kwamba kila atakapoua atakuwa na nia njema na analinda amani ya nchi. Mnakwenda kwa machifu kwenda kuomba ulinzi na wafanye kitu machifu, na mnasema Tanzania iko, rais yuko imara, spika yuko imara, Mbeya iko imara, sijui na nini. Ngoja niongee vitu kadha wa kadha, nataka ufahamu kwamba CCM mtaanguka. CCM mtaanguka, hata muue kiasi gani mtaanguka. Nitaje vitu vitatu ambavyo viwahakikishie CCM mtaanguka. Jambo la kwanza, CCM mnatawala kwa damu. CCM mnatawala kwa damu, mtaondoka kwa damu. Kwa sehemu kubwa CCM mnatawala kwa sasa kwa kuua anayeweza kupinga uhovyo wa mambo mnayofanya, au mnawaua. Wa kwanza mtoto wangu, na mimi pia mnanisagia meno usiku na mchana, mnanisagia meno usiku na mchana. Kwa nataka mfahamu hizi damu za wenye haki mnazoendelea kuua, damu za wenye haki mnazoendelea kuua, na mnaweza mkawa mnafahamu pia na wengine na wengine mnaowajua nyie. Mimi naanzia kwanza kwa mtoto wangu, kwa sababu za kumuua mwanangu ambazo wote spika mko kimya, bunge liko kimya, serikali iko kimya, usiku na mchana amemkabidhi RCO Mbeya, ndo anayehangaika kulia na kushoto, ataniteketezaje, atanihangaisha, ataniumizaje? Niachia na mahakama, nadhani mtaikabidhi na magereza. Kwa mimi nafahamu mnanisagia meno usiku na mchana, na mimi niko tayari, ila damu hizi zinazomwagika, zilizomwagika, hizi ambazo mtazimwaga, ndio damu itakayokuja kuwaondoa. Watu watakuja kufika mahali wakigeuka huku ni damu, wakigeuka huku ni damu, wakageuka huku ni damu, na wanaona hii damu mlimwaga kwa sababu watu hawa waliwapinga juu ya mateso na manyanyaso na uporaji mliolipora taifa. Hawa watu watafika mara kwamba ni heri tufe wote, lakini tujaribu kujitoa mikononi mwa manyang'au hawa, mwa wauaji hawa. Nawaambia mtatawala kwa damu, mtakuja kuondolewa kwa damu. Sio watu watawaua nyie, watu watakuwa tayari kufa, watu watakuwa tayari kuuawa, watakuwa tayari kuuawa kwa kiwango chochote. Mimi nawaambia damu nzito kuliko maji. Leo hii vikamateni vyombo vya habari visisema habari ya malalamiko na mateso ya wanaoteswa kwa sababu ya haki. Vinunueni na akitokea chawa mliyemnunua, kwa sababu hamjui tu, mnatimiza ni unabii wa Biblia. Mnatimiza ni unabii wa Biblia kwamba kipindi hiki mtaigawa nchi kwa rushwa, mtaigawa nchi kwa asali. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja kupiga propaganda na kuwasifia na kusema mnafanya vizuri, huyo ndio vyombo vya habari vinajaa hapo. Utaona na ITV hapo, utaona Star TV hapo, utaona TBC hapo, utaona wakati vipindi vya nyuma chombo cha kilichokuwa kinasimama nyuma ya serikali na utapeli kilikuwa kinakuwa TBC tu. Sasa hivi zote ni TBC tu. Vijana akina Steve Nyerere wakiongea, akina Silaha, vijana hawa, huyu kijana mbunge huyu Silaha, jina la mwanzo nimesahau, sio Silaha yule mzee, wakiongea hao vijana ndo vyombo vinajaa, akina Kibajaji, akina Msukuma wakiongea vyombo vinajaa.
Ambao tulikuwa tunaishi wakati mwingine pengine wana utu wa kusimama kwenye haki na kwenye njia, sasa ni watu walio upande wa mali na fedha na asali. Kwa mnaigawa nchi kwa asali, kwa rushwa. Wanaotetea ubadhirifu, uuaji, mateso ya taifa, hao ndio mna vyombo vya habari vinaenda kujaa pale, kwa sababu nadhani kuna asali ya kutosha vyombo vya habari vinaipata. Lakini nawahakikishia damu za wenye haki zinazomwagika, zitakazomwagika, zitakuja kufanya watu wawe tayari kwa lolote, na mtaua kiasi fulani cha watu, lakini mtafikiwa na mtaondoshwa kwenye mamlaka mlionayo. Jambo la pili litakalofanya muondoke, jambo la pili, aidha mtaondoka kwa nguvu ya Mungu. Yako maombi, tunaendelea kuomba. Watu wa Mungu, najua na nyie na machifu mnaendelea kuomba, na makundi yenu akina Mwamposa, akina Joe David, najua mnaendelea kuomba, na nyie mna makundi yenu kama vile Ahabu alivyokuwa na manabii 400, na nyie mnao akina Mwamposa, mnao akina Kuhani Musa, mnao akina Joe David, mnao wale vijana waliokuwa wanatabiri si Magufuli atakufa, alafu baadaye wanakuwa na urafiki na nyie, mnao hao. Lakini mimi naamini Mungu anasimama nyuma ya haki. Mungu anasimama nyuma ya haki. Mungu, ombeni kwa kutumia machifu, ombeni kutumia akina Joe David wanaofanya umisi madhabahuni, wanaosema Yohana hakuokoka, Yohana alikuwa mpagani, Yohana alikuwa kimbelembele, kilimua kimbelembele. Eti akina Joe David ni watakatifu kuliko akina Yohana Mbatizaji. Biblia imesema hakuna mtu katika uzao wa wanawake aliyewahi kuwepo kama Yohana, na hata kuwepo vinginevyo awe mdogo kuliko Yohana. Akina Joe David eti ndio hao wakubwa kuliko Yohana, na hao ndio mnaowaita Ikulu, hao ndio mnaowaita kuomba. Akina Mwamposa type ndio wanaowaombea baraka, wanaowaombea baraka na machifu. Na mkiwa kwenye vikao vyenu na mikutano yenu mnawaita waanze au waombe. Mimi naamini wako watu, tuko watu, na sisi tutaendelea kuomba, tutaendelea kuomba. Mungu ahukumu katikati yetu. Mungu aliponye taifa hili, Mungu aliokoe taifa hili, Mungu alihurumie taifa hili. Mungu na hukumu kati ya wema na wenye haki. Kama sisi tunaolalamikia uporaji huu unaofanyika, sisi ni waovu kweli, Mungu na atuondoe. Lakini kama sisi ni wema, Mungu na afanye jambo katikati ya taifa hili, katikati ya nchi hii, katikati ya watawala, mamlaka zote, mnaotenda uovu na mnaoshirikiana na wanaotenda uovu. Nimeainisha spika wa bunge, naibu spika na waziri, rais, makamu wa rais, waziri mkuu. Kuna wengine mnaweza mkawa mnasema hapana, hamtaji kwenye skendo za hapa na pale. Mungejiuzuru, mungejiuzuru. Kujiuzuru ni uwajibikaji, ni kuonyesha kwamba hukubaliani na kinachoendelea. Biblia inasema inakataza kushirikiana na wanaofanya ubaya, na kwamba unaposhirikiana nao moja kwa moja na wewe ni mbaya. Mungejiuzuru. Mimi sisemi haya mambo kichama, kishabiki. Mimi nasema kiuhalisia, kwa kibinadamu, kiucha Mungu. Kwa hiyo mfahamu kama Mungu hataokoa nchi kwa damu ya kuua watu ambao mtaua, na mwisho wa siku watu wakachoka. Wakigeuka huko ni damu, wakigeuka huko anakumbuka huyu aliuawa, huyu yuko gerezani, huyu anateswa kwa sababu alilalamikia uporaji, ubadhirifu huu. Na wahakikishia hawa watu watakuja kuchoka, watakuja mbele ya risasi, mtapiga risasi mpaka mtachoka, na watawafikia, kuanzia polisi watakaotii amri ya kishetani kiasi hiki, kuanzia majeshi atakayotii amri ya kishetani kiasi hiki. Na wahakikishia damu ni nzito kuliko maji, damu ni nzito kuliko bodaboda, kuliko vibajaji. Tulia huko Mbeya hapa, unatetea bajaji, unatetea bodaboda, hutetei uhai wa watu. Watu tunalalamika, mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa ameua mtoto na anajigamba. Tulia ni spika, Tulia ni spika. Huko umefanya kama umeziba masikio. Vijana wangu walikufuata sokoni Soweto, baada kama hawajaua mwanangu, nilikufuata mara nyingi ofisini kwako, nilikufuata mara nyingi sana, hukutoa ushirikiano, hukutoa ushirikiano Tulia, hukutoa ushirikiano. Vijana wangu walikufuata sokoni, ukasema nitaichunguza, nitaifanyia kazi. Mpaka leo hujafanya chochote. Pana mambo mengi sana hapo katikati, pana mambo mengi sana.
Pana mambo mengi sana. Leo unajitangaza Mbeya unasema Tulia ni mwema. Unajitangaza Mbeya unasema Tulia ni mwema. Nataka nikwambie hizo bodaboda na bajaji na hizo fedha unazogawia akina mama, mimi nakwambia utu na thamani kuliko misaada unayotoa. Utu na thamani. Kwanza watajiuliza hizo fedha zenyewe unatoa wapi? Wakati kuna watu wanalilia uhai ushughuliki nao. Watajiuliza, watajua tu kabisa hizo fedha zinaweza zikawa zinatoka kwenye uhai wa watu maidia. Zinaweza zikawa zinatoka kwenye uhai, watajiuliza. Na nakwambia hivi, damu ni nzito kuliko maji. Iko siku watu hawa watakuja kuona afadhali tukurudishie bajaji zako na fedha zako na bodaboda zako, tudai haki ya kuishi, haki ya uhai wetu sisi na watu wengine. Nakuhakikishia, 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 nakuhakikishia. Twende, twende. Mungu ataliokoa taifa hili kwa nguvu zake. Ombeni machifu, waombeni machifu, tutamwomba Mungu. Waambieni akina Jodeve, akina Mwamposa na wahubiri wote wanao waombea mema kwa sababu ya asali, wanawatakia tamkia mema kwa sababu ya asali, sio kwa sababu ya matendo yenu mema. Waombeeni hao, waombe. Tutamwomba, tunaendelea kumwomba Mungu na kuwapa taarifa kwamba tunamwomba Mungu, tunamwomba Mungu. Mungu ataokoa taifa hili kwa nguvu zake, kwa nguvu zake. Na nyie endeleeni kuomba. Tunaotetea, tunaolia, tunaoumia, machifu waturoge au akina Mwamposa, akina Jodevi waombe, kwa sababu na wenyewe tunavyolia hivyo, na wenyewe wanashabikia, wanashangilia kweli, wanasema Mungu wao anashinda. Lakini hakika mwisho wa siku Mungu mhukumu wa haki, Mungu wa mbingu na nchi, atatoa hukumu juu ya taifa hili. Na kama hajaokoa kwa nguvu yake, jambo la tatu, basi atalivuna taifa hili. Hataacha huu ubaya, atavuna dunia hii. Kwa sababu hii nchi ndio nchi ambayo ingekuwa ukombozi. Hii nchi ingekuwa ukombozi wa dunia. Ingekuwa ukombozi wa dunia. Hii nchi ilisimamisha corona, mpango mchafu wa corona, kwa sababu ule ulikuwa mpango wa aidha mufe kwa njaa au madaktari wakimbie hospitalini, wao wanasema kuna corona, wagonjwa wa magonjwa mengine yote wafe kifo cha mende. Ndio ulikuwa mpango ule ambao Chadema walimpinga Magufuli, walimpinga Mungu, walipinga watu wa Mungu na hawajuti. Chadema walikuwa upande wa wazungu mpaka sasa hivi havieleweki eleweki hata hizo hela wanazitoa wapi. Sawa, lakini wanaitwa ni wapinzani. Ila mimi ninachojua kwamba Mungu ataliokoa taifa hili bila hawa wanaoitwa wapinzani. Kama ni upinzani, atakuja kutengeneza upinzani wa kweli, sio hawa. Sawa, na waongea hao, ionekane wenyewe wamekereka kwenye bandari. Ndio ubaya wa Magufuli, ndio uzuri wa huyu. Huyu anafungua nchi. Ameenda Dubai kule, nadhani mara mbili kule, nadhani mara mbili kule. Ameenda kule katuletea zimu, amesema hana Tibaijuka, katuletea zimu la bandari. Mikataba mingine hiyo hamjajua. Na alisema Ndugai, nchi itauzwa hii. Akaishia kupoteza uspika. Mimi nikasema ile neno hakukosea, angekomaa tu ile neno, angekomaa tu hata kama anaondolewa uspika, asingeomba radhi. Sasa aliomba radhi pamoja na hayo uspika aliukosa. Lakini sasa itauzwa, itauzwa. Bila shaka kuna watu mnaanza kusema huku hii bandari kilichofanyika hapa ni tumeuzwa. Ndio muelewe, kuna wengine tuliongea kipindi kile kile kwamba Ndugai hujakosea. Hii mikopo mikopo, hii mikopo mikopo kwenye nchi yenye rasilimali kiasi hiki, huku tunauzwa. Sasa nawatambulisha, nawajulisha, CCM mtaondoka, mtaondoka, mtaondoka. Kwa vyovyote vile Mungu atapanda faraka kati yenu. Wako watakaokula kuwazidi wengine, wengine watakapotaka wapige, wengine watawanyamazisha, kwa sababu CCM mtaendelea kuwa wabaya, kwa kuwa kuna watu wamepiga, kuna watu wameona. Na hawa watakapokuwa wanapiga, hamtawanyamazisha. Watasema na sisi tutatoa furashi, tutatoa ushahidi wa na nyie pale mlipiga na nyie pale. Kwa hiyo mtakuwa ni watu tu ambao tutaishi kwa nyie kupiga na kutuumiza.
na kwenda kucheza mdundiko sui singeli bungeni. Hii hoja ya Mama Samia, ili dira Mama Samia, atakayepingana Mama Samia, atakayepingana hoja inapingana Mama Samia, na kwa sababu hiyo kwa hiyo kumbe dili ni la mtu hili, la mtu hili Mzenji. Wazanzibari wanasema na bado mlitukalia vya kutosha, kwa hiyo sasa tumekuja na sisi tulipize kisasi, tulipize kisasi. Waziri wa mambo ya ndani Mzenji, mkurugenzi mkuu wa mcho unaokula taifa Saidi Hussein Mansur, unaliona jina lile na nasaba za Zenji, Rais Mzenji, katibu uchukuzi Mzenji, waziri uchukuzi Mzenji, na vingine vingi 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 vingi. Muungano wa Tanzania, muungano wa rasilimali watu na rasilimali vitu vya Tanzania vinavyosimamiwa na Wazanzibari, muungano usiohusisha mali na watu wa Zanzibar, rasilimali za Zanzibar wenyewe wanajiendeshea kivyao, wana serikali yao, wana mawaziri wao. Sisi mawaziri wanatoka Zanzibar wanakuja kuwa mawaziri Tanganyika, ndo muungano. Rais anatoka Zanzibar anakuja, wenyewe wanayo wa kwao, ingawa wanaanza kulalamika ni Mtanganyika, wakati baba yake alikuwaga rais huko huko kwao. Kwa nini hakulalamika baba yake alipokuwa rais kule? Haya, tufanye hivi, kama Mwinyi huyu aliyeko Hussein Mwinyi ni Mtanganyika, chukueni huyu wa kwenu. Mimi naongea wazi kabisa, chukueni huyu awe rais kwenu huko, tuleteni Mwinyi, tupangane vizuri muungano, ndo wote tuje tushiriki. Muungano wa Nyerere na Karume hawapo. Sasa tunataka muungano wa wananchi, tuelewe wananchi wote tuhusike, tuone wananchi tutanufaika vipi. Acha muungano ambao hatuelewi hata faida iko wapi. Wanufaika tu wawili watatu, wanasema kuigawa nchi, kuigawa nchi, kuigawa nchi. Tuambieni faida, tunapata nini? Inatupunguzia nini? Inatuongezea nini? Hamtoi hayo maelezo. Kwa hiyo kama huyo Mwinyi ni Mtanganyika, mwambieni aje huku. Huyu wa kwenu ambaye mna uhakika kabisa ni Mzanzibari aje huko na upige mwingi huko, awafungulie nchi huko, awaletee na mazimwi aliyosema ana Tibaijuka, awaletee na mazimu ya Dubai, awaletee huko. Nina uhakika siye, mpiteni kote mnakopita, lakini Mungu ataangusha mamlaka yenu, ataangusha, ataangusha. Na mimi ni moja kati ya watu wanaoomba nikiwa na uchungu mkubwa, Mungu na afanye kitu. Naomba tena hadharani, naomba kwa lugha unayosikia na unayoelewa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mhukumu wa haki, Mungu Mwenyezi anakuja kuokoa, anakuja kulipa, anakuja kuhukumu. Na hii ni maana neno Maranatha.